Hakuna mtu alikujua Janabi kama sio mimi. You betray me. You betray me. The pain I went through, Mama Lucy, itazidi kukufuata. Utakuwa maskini Janabi, hautawahi ona mazuri. Utakuwa unapata pesa ikienda, hautawahi jisaidia na hiyo pesa. Utakuwa unalewa. Coastal, wewe utakuwa unapeana pesa yako, utakuwa unapeana pesa yako kwa mwanaume. Hakuna mwanaume atawahi kukuona na macho mbili. Coastal, hakuna mwanaume atawahi kukuona na macho mbili. You betray my marriage, the marriage I fight for. I fight for that marriage. 6 months. I pick Janabi when no one knows him. I pick Janabi when no one. Niweke ombi langu ifike kwa Mungu. Niweke ombi langu. Ombi langu ifike kwa Mungu. Janabi, you will die. Ikuwe content isikuwe na content. You hurt me. You heartbreak me. You will never see good. Utakufa kwa umaskini. I curse the day I am your destiny helper. I bring you to limelight. You will never see good. You will live to cry. You will live to cry about the baby. Nilichinjwa kama mbuzi. Mimi nilichinjwa kama mbuzi because of that man. Nilienda theater because of that man. Bado niko na uzi kwa kitovu. You move on within one week.
Leave Janabi alone, Cindy. Sawa? Wewe ulimweka na kutomba tomba tomba maro kumbe. Sasa amepata mtu anaweza mpeleka out. You see guys, let me tell you. Hakuna kitu mtamu kama kutomba mtu anakulisha. Ni tamu seriously. Mniulize. At least mtu anaweza haya gahari ya mwen, anaweza kuwekea flight. Can Cindy pay Janabi flight without TikTok mchango? Coastal Palm sio mrembo. Coastal Palm hujui mbele ni wapi na nyuma ni wapi. Sasa wewe mwenye uko na nyuma, what are you doing kama si kuomba? What are you doing? Wewe mwenye uko na nyuma, what are you doing? Umeweka mwanaume na kuma asubuhi, kuma lunch, kuma jioni, si atakuacha? Ipane tere michamo. Ha? Ipane tere michamo. Wachana na Coastal Palm na Janabi wa enjoy. I don't like the fact that unatusi dem ya mtu just because mtu amekuacha. What were you giving Janabi apart from 10 kuma? What were you giving Janabi? So why would you attack Janabi? Ukiwe Janabi, we bwana, let that man enjoy.
You did see my pain. You did see that I was. You will live to cry. You will cry, Janabi. You will not see good thing. Good thing will never come before you. As I cry today, may God hear my prayer. God, may you never forsake me. Mwanaume ashainitumia. Njia za zangu ni nyembamba, nitembee nawe Yesu Mwokozi wangu, nitunze japo nitazishika ombi zangu, nifike kwako, ijapo njia zangu. Wanaume wamenitumia kwa hiyo. Mungu, wape viboko, usiwahi waacha. Wanaume wamenitumia kwa hiyo kupata success. May they never succeed. Elfu maelfu wanakusujudu, ingawa giza linatuficha mahali tusione.
Vile naona Janabi akifanya hapa, hata mimi nitapambana na mapenzi, heri ni uwe. Hello, congratulations to you, the beautiful queen Janabi himself, Irwani Berdonjeuru. Ah. Janabi, Janabi. Hatukai sana, twendeni, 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 nyimbo ni mingi, twende.
Baby, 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 yeah. It's your kwanza mwenye. Baby, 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 yeah. Konanza mwenye. 100%.
Janabi, 100% love Janabi, 100%.
100%.
Anaitwa Kipsang. Hey. Kalenjin Salo.
Wanandi hello. Masai hello. Haya, cheza cheza.
Oti chamani chamani boiman.
We Mukamba.
Otilenge mitentu ipe wasabengu.
Nikuseu. Hey.
Sote yuna nyuna gane.
Osemu woche, osemu woche.
Atachengea mamake mpaka Cindy atashangaa. So wacha nikwambie mshahara ya Ujerumani, mtu kama unaanzia chini ni 300K per month. Huyo demu alikuwa ameoleka kwa daktari, mtoto wake ni wa daktari, ako na shida gani?
Hakuna. Huyo anakula child support sawa sawa.
Huyo Cindy hata angerudi, unajua saa zingine kurudi chini ni kuzuri na isafanya mpaka pia ukapei.
By the way, wacha hata hivyo.
Lakini wacha nikwambie kitu yenye Cindy, ambia rafiki yako atakuja kuuawa na hao wanaume. Alikuja akatuambia Don Gray ako na ukimwi, akamnyang'anya vitu mpaka Don Gray akakuja akapima ukimwi hapa kwa internet. Uliona? Kuconfirm. Leo kwa harusi ya Jimmy amesema wako na ukimwi wa confirm live.
Niliona.
Msichana ametensi mpaka akasema wapime watu wakiona. Umeona hiyo live? So wacha nikwambie wanaume hawatakingi ego yao irudi chini. Atakuweka siku ingine utapikwa inchi 9 kwa kichwa yako. Na huwezi jua ni nani.
Ni kweli.
Cindy amekosana na wanaume wengi. Afadhali ukosane na wanawake, ni wamama watakusamea. Mwanaume akikasirika na wewe akusamei. I think Cindy hana watu wa kumadvise.
Mi ile kitu mimi nitamtafuta. I swear. Mi hata guys imfikie.
Wanaume,
Nitamtafuta.
hasira ya mwanaume nini Chinedu, hasira ya mwanaume huwa haiishi.
Nitamtafuta. Nitatafuta huyo msichana.
Atakuweka kwa ngoja mpaka revenge yake ifanyike. Wanaume ni wabaya sana. Sasa ametusi huyo msichana vibaya, ati hata aiza huyo msichana already ako na mtoto.
Wacha nini niwaambie. By the way, msichana akiamua kuchukulia Cindy hatua.
Ati,
Hey, mnaona kitu inafanya Mwakio saa hii. Ule msichana akiamua kuchukulia Cindy hatua. Nyinyi watu. Unajua Cindy hajakaa chini afikirie hiyo kitu.
Cindy anachezanga. Atauza hiyo kari Aria na yesi saidia. Sasa Aria peke yake kitu kari sijui ati ni milioni 4 ama ngapi.
Hiyo unajua Cindy hajafikiria hiyo. Mama Tikoko, unajua up to now Cindy hajafikiria hiyo. Mumeona huyo msichana akifungulia live Cindy akimtusi.
Hapana.
Mumeona tangu huyo msichana aingie. Mnafikiri huyo msichana ni mjinga? Mnajua huyo msichana anaweza make sure ameacha Cindy ndani ya na jela kioza na rudi Germany na hakuna kama mtampeleka. Mnajua hivyo?
Of course. Of course.
Unajua Cindy hajafikiria hiyo kitu.
Of course. Na tena hata nini kwenda kupepa mapati kwa kina Janabi, Janabi atakuwa amepata opportunity ya kurevenge ndani ya bibi.
Tangu huyo msichana akuje Cindy amekuwa tu kitu sio dem bure. Wewe andika tu hapo, mimi si ulini block. Sasa unaniandikia hapo mimi nikubebe nikupeleke wapi?
Kila mtu ataribu maisha yako, huwezi katalia mtu kama kitu haiende haiende. Kwani ni lazima mtu akuoe?
Mimi Cindy amekuwa kwa hii live. Akaanza tu matusi, nikamwambia Cindy stop it. Stop. Stop it. Nilimwambia hivyo stop it. Akatoka.
Cindy, wacha nikwambie, watu wenye wanamdanganya wakimwambia Chinedu, kuna watu wenye wanaambia Cindy at smart girl, smart girl, hao ndio wanataka kumuua.
Tukaongea tukaongea akaenda. Nikamwambia usijali, Mungu atakupatia mtu anakufaa. Hey.
Just tell the person the truth. Kama ulinunua kitu na mwanaume na umetoka huko, hiyo kitu sio ya maana. Ama angechukua zake na calculate, hata kama huyo alilipa 4,000 aache mapati ya 4,000. Huwezi enda ukabeba.
Ona mama nani mama Kuku. Mama Kuku, sikiza. Kuchukua sawa, amechukua imemfurahisha. Unaona? At least amechukua.
Hiyo aibu ndio nasema mwanaume anaweka hiyo aibu.
Unanielewa? Mimi ile kitu imeniudhi, ile kitu nasikia ni kama imenikera. Tukana Janabi, but usitusi huyo msichana na usitusi mama Janabi. Unatusi mama Janabi wewe Cindy.
Ati watakula huyo msichana, wakimkula ni pesa zake ndiye zitakuliwa.
Na mama Janabi hajakutusi.
Yeye pesa zenye anapata, ambia rafiki yako pesa zenye amepata ni za TikTok. Huyo msichana anafanya kazi na mikono yake, watafananaje?
Cindy afikiri. Guys, huyo msichana akiamua kuweka Cindy ndani, Cindy atajitetea wapi? Huyo msichana akiamua chukue Cindy amuingize ndani
Na anasema majina yake, na anasema majina ya Janabi pia.
na anasema majina yake ya ukweli Gladys.
Hai, ai, ai, ai. Nyi watu mnajuanga cyberbullying ni nini? Mnafikia yule msichana venye mnamwangalia pale, yule msichana ni mjinga.
Hata kuongea kwake akipanua mdomo ni one word, two word, three word.
Alafu Cindy, mnataka kupata quality man wapi hapa TikTok? Na unatusi wanaume. Huyu rafiki yangu pia anafikirianga kweli. Huyu rafiki yangu anafikirianga kweli. Utapata quality man wapi na hapa wanaume ndio wako? Wanaume wanaona hizi drama zako Cindy. Unafikiria utapata mwanaume quality man atoke wapi? Atoke wapi? Mi naongoja tu kesho kwa soba by the way. Mimi nitamcharaza. Na hata nikinitukana eri nimwambie ukweli.
Kwani atakufanyia nini?
Eri nimwambie ukweli.
Wewe hawezi kutusi, anaweza kublock for some time.
Utapata quality man wapi? Na hii drama.
Mwanaume mwenye atapata ni hao tu nini wenye anakuja kuosha waende. Na hata angejiangalia, unajua ako na pepo ya wanaume kukuja kwake wakienda kwa wanawake wengine. Hiyo ni pepo.
Kuna mmoja anakulwa na kunguni.
Yeye ndiye anakuwa the sacrificial lamb ya kuosha wanaume wenye hawaoi. Wakitoka kwake, si unajua King Master ako na mzungu anaenda kuoa, mzungu anakuja kumuoa. Umejua hivyo?
Unajua, wacha nikwambie, kuachwa ni uchungu. Kuachwa ni uchungu, lakini does it give you a leeway of abusing somebody else's mother? Does it give you a leeway?
Mzungu anakuja akuja atusi huyo mzungu tusikie.
Na sisini ndio alifukuza Janabi ama
Alimfukuza tuko na viti akamweka nje.
mnakumbuka Cindy ndio alifukuza Janabi?
Hata King Master yeye ndiye alimfukuza. Lakini wote wote ni yeye ndiye aliwafukuza.
Sisini ndio alifukuza Janabi, akamtupia vitu na makaratasi, akamwambia sikutaki kwangu. Asindi
Mtu mwenye Cindy hakufunguza ni Don Cray ndiye alikataa Cindy. Don Cray.
akaambia Janabi ananuka umaskini. Sasa analia nini saa hii? Analia nini? Huyo rafiki yangu analia nini? Si ndio alifukuza Janabi, akamwambia Janabi, don't want you in my house. Ah, tena analia. Hey. Mnakumbuka Janabi akitoka saa 10 usiku hata kwa kuenda akiniache tu nilale, niache tu nilale. Sasa hii analia. Wacheni kesho akwe soba. Nitamtafuta. Nitamtafuta. Sijamaliza. Takatafuta. Takatafuta. Hebu ona sasa hii unachapa kiboko mbele ya dunia. The same place uliabisha Janabi. Si ndio the same place aliaibisha Janabi. Sasa hii Janabi ametulia na suti yake ya white. White suit. Si ndio the same place Cindy aliaibisha Janabi akamwambia toka out. Toka kwako. Sasa hii. This is the same place. Cindy amevaa, Janabi amevaa suti ya white ameheshimiwa na watu 4,000, 40,000 viewers. Ai, nyi watu. Akamwita broke man. Saa hii analia. Janabi now is heading to Europe. Hai. Hey. Oh. Janabi now is heading to Europe. Broke man is heading to Europe. Huyu msichana si akae chini ajifikirie. Huyu msichana wetu si akae chini ajifikirie. Ataenda. Huyu dem atamtengenezea makaratasi hivi mkiona. Huyu dem, kuna mtu nimemuona hapo nikajua huyu dem anatengenezea huyu chali makaratasi. I swear before God, watch this space. Huyu dem anatengenezea huyu chali makaratasi hivi mkiona. Watch this space. Kuna mtu nimeona hapo akanikonfirmia kitu. Anamtengenezea makaratasi hivi. Goodbye Kisumu, goodbye bodaboda.
Welcome to Deutschland. Yes, na anafanya kazi poa. Yes, wale ati unaenda ati karatasi yake inapimwa, ndio mshahara yake ni gani? Huyu ni she's a professional lady. Mnamwona ati yako hapo kama Dwanzi? Si Dwanzi. Si Dwanzi. Huyu ni mwenye kuna masters yake. Na si masters ya Kenya, ni masters ya Europe. Ya Europa. Sasa huyu ameingia na masufuria kwa live yangu. Sasa huyu msichana ameingia Black Panther. Sugua masufuria zako hapo chini. Walk. Anamtengenezea makaratasi, I swear. Nimeona mtu hapo. Kuna mtu nimeona kwa hiyo guests, nikajua huyu chali anaenda Europe. Janabi atumia akili hapa sasa. Aache kucheka sasa na hawa wasichana wa omena. Aache kucheka na wasichana wa omena Janabi. Hiyo dudu yako weka. You're going to Europe. Nimeona mtu kwa hiyo guest. Nikasema huyu ni mtu mwenye namjua vizuri sana. Sushiso. Susio. Sushidezo, please inbox me. Yes. Anaenda. Anaenda. She's going. He's going. He's going. Kuna group huyo dem anakuanga na hiyo group ajuangi, mimi najuanga watu wa hiyo group yake. Hiyo group ni mademu wako na ni mademu wanajielewa. I'll be flying to Kenya July. Dezo, I have an Airbnb. I have an Airbnb, me. I have an Airbnb. Just inbox me. My number is on my bio. My number is on my bio. You can just text me on WhatsApp, or even you can just text me here on TikTok. I'll reply. Mumesikia? Mumesikia? Yeah. Iko wapi Airbnb? Niko na Airbnb Kilimani, niko na Airbnb Lavington, niko na Airbnb South B. Studio South B, 1 bedroom, 2 bedroom Lavington, 3 bedroom Kilimani. Mumesikia nyinyi watu? Janabi atumie akili. Guys, andieni mwambie Janabi Chinedu amesema atumie akili. Akiachilia huyu dem. Akiachilia huyu dem atakuwa thick-headed because hawa ni wale wasichana wa kiamua kukushikilia. Hawatakangi kujua. Hawatakangi kujua what other people say. Yes. Ambieni Janabi amepata opportunity of his lifetime. Amepata opportunity of his lifetime. I know that lady. I know the group that she works with. Advisors mko wengi kama mkundu yako, kuja hapa. Unajiita King Vox, kuja hapa nikupeleke uende ulale, uende uoshe mboro yako ulale. Umbwa. Toka hapa kasia hii. Thank you. Wenye unani second. I know what I'm saying. Sikuje kunipanga hapa kwa live yangu mbwa hii. Mimi nitakutusi properly. Mimi si advice mtu. Mimi just saying ini ni ukweli. Mimi si mimi nasema comment section. Si mimi nasema ukweli. Am I saying the truth or not? Comment section. Hebu niandikieni hapo. Am I saying the truth or not? Eh? Hey. Mtu mwanamume mwingine hapa amepotea na koti yake ya blue. Yaani kweli truth. Yeah. Atumie akili. Basi ndio kae chini, kula mwarobaini. Go cleanse yourself, come back. Punguza mdomo. Uone venye God atakuelevate kwa hii TikTok upate mtu mwenye anakufaa. Hivyo ndio mimi nitamwambia. Punguza mdomo, punguza drama za wanaume, wachana na wanaume wenye unaona ni kama unaweza waosha waninio, weka maisha yako uone venye huyu Mungu atainua huyo Cindy hapo. Mimi kesho nitamtafuta. Wacha pombe zishuke. Wacheni pombe za Cindy zishuke. Nitamtafuta kesho. Nimwambie tukipunguza tu mdomo hivi na drama za wanaume. I swear. Cindy is a very good girl. Very good. She's very good.
Hii drama ya TikTok ndio inamfanya sasa yeye anamwaga bubbles. Hii drama ya TikTok. Tumekupa na wewe sasa yeye hapa saa hizi tu. Before hata harusi ianze akasema yeye lilia Brokeman. Ameanza kulilia Brokeman aje tena? Ameanza kulilia Brokeman vipi? Aje. Na yeye ndo alifukuza huyo Brokeman. Mimi nilikuwa nasikia kumpiga kofi. Yeye ndo alifukuza Brokeman. Akamwekea nguo zake kwa juala. Akamtoa usiku bila huruma. Akamwambia out nature. Out net ye. Ye na koru na komie outside. Sasa analia nini? Why is she crying? Analia nini? Analia nini? Analilia Cobra. Na yeye kutunza Cobra. Unalilia Cobra na hujatunza Cobra. Cindy wangu. Unalilia Cobra na huku bembeleza Cobra. Cobra akapata mbembelezi. Akapata ule mgale. Akasema mimi ni mgale, nitakulamba, nitakutuliza. What are you crying now? Unalia nini? Si alikuwa anajipiga kifua hapa. Na akasema nini? Hawezi lilia Brokeman. Hawezi lilia ule mwanaume mwenye ule mwanaume fikara. Hawezi lilia mwanaume fikara. Ameanza aje kulia? Imefika aje anatoa makamasi online. Imefika aje anakasi watu. Na alisema yeye na Brokeman hawezi. Ule ni Brokeman ananuka ufukara. Aje. Wewe na wewe usinichape kofi na ukiwa umelala please. Yaani hajaamini. Ni kama video. Ni kama drama. Mwanaume hata akiwa mwenda wazimu, mwanaume hapendi kelele Cindy. Mwanaume hata akiwa mbaya kiasi gani, hakuna mwanaume anapenda kelele. Guys, kuna same time tunapiga kelele, kuna time tuna humble. Narudi chini kidogo. If you want it to work, that is. And don't say I'm settling for bare minimum. No. Kuna mwanaume mwenye anapenda kelele. Ai, kuna mwanaume anapenda kelele bwana. Mwanaume kiona uko na kelele na kuna mtu anamtuliza, ataenda huko. Ataenda. Mwanaume hapendi kelele. Wanaume wapendangi nini dominant, very dominant woman. Me I'm a dominant woman, but sometimes ikifika nikiona nenda too much, I have to come back to my senses. Lazima nirudi. Lazima nirudi chini. But unakuja mnafanya drama zenyu online. Sasa hii broki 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 sasa imeshanusa dola. Broki broki mlimwona enyewe kweli ule Janabi aking'ara. Mliona venye leo alikuwa anakaa mpaka Prince Indah. Yaani amevaa suti ya white, kijana anakaa vizuri. Yaani kijana anakaa vizuri. Hamkuona? Janabi ukimwangalia bila wivu anakaa Prince Indah. True false comment section. Ule kijana alikuwa anakaa kijana fine, baby boy. Ile suti ukiangalia si suti ya 5000, ile suti imebaiwa 12K. Nani alinunua? Nani alinunua suti? Dem alikaa chini akasema wewe, apart from Cobra, ukiweza kakuosha unaweza kuwa vizuri. Hebu angalieni huyo chali tangu huyo dem akuje. Mumeona venye huyo chali amekuwa king'ara? Munasikia anashika, alikuwa aliyepelekwa date anashika ninio? Anashika kisu na uma kama bunduki. Anazishika kama AK47. Janabi anashika nini kama AK47 na anakula. Anashiba. Anashika nini kuhukofu. Munaona venye Janabi ameng'ara. Janabi anakaa Prince Indah. Mimi I'm happy. Honestly, Cindy is my friend, yes. But for real, Janabi today, Janabi looked good. Janabi amekuwa king'ara. Yaani amekuwa mpaka skin ikatulia. Ni kama ako peaceful. Be happy for your ex and God will elevate you. Lakini unamkuja kumwaga machozi na ulimtoa nje usiku. Wewe Cindy. Ulitoa Janabi wako. After Cindy struggled way, I understand.
I understand the pain because I'm a woman. Wanaume saa zingine wanakuanga mashetani, unawaosha, anakuacha kwa stage hivi ukibinuka, lakini kama amekuacha kwa stage ukilia, what do you do? Pick up the broken pieces, baby, and move on. That is how it's supposed to be. Comment section. Pick up the broken pieces and we move. Kama yendi yendi. Unajua kunanga kitu mbaya, umejichocha kama mwanamke ukisema mimi mwanaume hata simtaki, ana kasoro mbaya, ananuka, ana nini, alafu salio unasikia mwanaume amefanya nusu, unapiga nduru. Unapiga nduru ya nini msichana? Unapiga nduru ya nini? Unapiga nduru ya nini? What for? Mimi alikuwa hapa nikamwambia mtoto wetu, nataka utulie. If there is something called vengeance, let vengeance do its work. Nataka utulie, urudi form, go back to this drawing board. Mwenye mlikuwa hapa, mlisikia nikiongelesha Cindy? Mwenye mlikuwa hapa venye Cindy alikuwa hapa juu, mlisikia nikiongelesha huyu mtoto wetu? Mulisikia? Mwenye mlikuwa hapa mlisikia? Na nikamwambia roho yake kutulia, apige sherehe yake, arudi smart, aendelee maisha yake, because hawa wanaume mashetani, wanaume wanaweza waacha, mwanaume anaweza kukuacha uko in love na yeye alisha ako kwa the third relationship na uko hapo in love. Those are men. But what do you do? Do you sit down and cry? Move on. Move on. Mtoto wetu, move on, Cindy. Move on. It's not worth it. Nimekwambia kaa chini uvifikirie. Ujui Coastal kama kesho DCI watakuongea 6:30 asubuhi wakikupelekanga kama Mwakio, venye Mwakio sahii anasaviwa because ya hizi ujinga za TikTok. Be careful, mtoto wetu. It has favored. And he will get a good man for sure. And he'll even one day sit down and say, why was I even crying for a man who maybe didn't deserve me at that time? You know? Anafaa kutulia. Cindy needs to chill, man. Cindy needs to chill. Cindy needs to take her water, drive her car, go out, drink her wine, dress up, be visible, tulia. But again, you can't say you're visible and you're here flabbergasting, Cindy-gasting. Atapata mtu mwingine kwanza, atapata mtu mwenye anampenda sana. Afunge tu mdomo, hii kinywa hii ndio inamharibia, ndio inamponza. Atakuwa sawa. Imagine, she'll be fine. She'll be fine. She'll be fine. She'll be fine. Imagine. Do you know kuna mtu mwenye Cindy is a good lady, guys. Cindy is motherly. Cindy anapenda. Cindy ni wale ile type akishapenda anataka wewe ndio, yani anataka everything it revolve around her. That is Cindy. You guys, that is Cindy. Cindy ako hivyo. Anataka akikupenda ni wewe na ni wewe na ni mimi na nisiwahi songa. That is our Cindy. Unapata mtu atakuwa hapa very good man, calm man, anatry hata anamtamani, but anaogopa. Kwa sababu gani? Juu ya drama. Anaogopa Cindy because ya drama. You know, hakuna wanaume, there is no sane man mwenye michill, mwenye a professional man mwenye michill angetaka vituko. Atulie, ai, afanye afanye vituko zake za TikTok. Yeye afanye zile ujinga zake, lakini guys, social media ni mbaya sana. Acha niwaambie kitu. Social media ni mbaya sana.
Sasa Chinedu.
Social media ni mbaya sana. Poa sana sweetie. Kidogo nakupatia mic sahi.
Ah, siongei, nasikiza tu.
Social media.
Nasikiza.
Okay. Social media ni mbaya sana guys. There are some places, there are some stages in our lives msiwahi cheza nayo. Something to do with your work, something that brings your income. Don't play with your profession on social media.
Don't play with your relationship on social media. Playing means you see what is happening to her right now. You see what is happening to her right now? Kwa kazi. Ile kazi mtu anajulikana, for example, mimi ni I'm good at maybe marketing or something. Then I start hullabalooing, maybe abusing or even bringing what is happening kwa kampuni inakuja naleta hapa. Do you know hakuna mtu anaweza taka kuni employ? Mnani get? Social media. Your personality when it comes to relationship, your profession, my friend, goal, toa. I believe hapa ndani kuna very good men for that girl, but those very good men wanaogopa kumapproach. She's pretty. Nyinyi mshakutana na dem real life, she's very pretty. But boy, wale wa maana wanaogopa kumapproach. Kwa sababu gani? Akikaa chini ana ule si ndio kupiga watu. Mimi nikapigwa. Unani get? Ama mother-in-law anakaa anasema umeletea yule msichana mwenye nasikia anachapananga na anatukananga wazazi wa wote TikTok. Unanielewa? So hapo she really needs to figure out how to.
Nitakupenda bila kutumia filters.
Nitakupenda hata kama unanizimia wifi.
Nitakupenda hata kama unazima wifi.
Nitakupenda bila editing.
Nitakupenda bila editing.
Nitakuwa sauti yako ya amani.
Nitakuwa sauti yako ya amani.
Bega lako nitapumzika.
Bega lako nitapumzika.
Nitakuwa mshirika wako wa ndoto zote.
Nitakuwa mshirika wako wa ndoto zote.
Leo,
leo,
kesho,
kesho
na siku zote.
Na siku zote. Lakini kidogo kidogo. Kuna story tumesikia, sijui, like I want to prove something.
Prove.
Go on, baby girl.
Nataka kujua status yake in front of you guys.
Hapo sasa hata wewe si tulijua. Hata wewe tulijua. Hata wewe tulienda. Yes, hata wewe tulienda.
Wacha kumzungumzia.
Yes.
DJ ngoja.
Confirmation mara hiyo hiyo.
DJ ngoja.
Kwani mlikuwa nakula na ile wakati?
Ndio.
Nilifanya yangu jana, so I wanna
Mlifanya?
Yangu.
You are true to yourself.
Watu wamesimamia mtu harusi. Hawa ni watu wako na wivu, wamekuja kuharibu.
Mbona leo unataka kujua status ya mtu wako?
Umeweka mchawi, the best maid.
Who does that?
Nyakwar, wewe ni mchawi, toka hapo.
Nyako sile, wachana nayo.
Mbona wananitusi?
Guys,
Host,
Mama Madhoge utenyere ni yanya nango kuo.
ngoja, ngoja. Hey guys.
Puma.
Bwana, host.
Relax. Ah, nyakati tulia.
Yeah.
Guys, kama mnataka kuharibia nani ndoa yake, wedding yake, mseme tu.
Host, siku ya harusi mbona mtu anataka kujua status ya mtu? Mbona hakujua hiyo few days wamekuwa si wangeenda test bana. Mbona siku ya harusi? Unajua it makes sense. Coastal, what is the problem?
Wewe ndio unaolewa.
Coastal ame request.
Si mimi, they're my
Coastal ame
Yes, then shut the fuck up.
friends, but si siku ya harusi they have been there for one week.
Wewe ndio unaolewa.
Ai. Ah.
Yeye ndiye anaolewa.
Huwezi jua kuna tetesi sasa, anajaribu kumaliza hizo tetesi mbele ya watu hapa.
Janabi, mko na kit, tuende nalo tumalize.
Mimi ndio naolewa, mimi siolewi.
Wewe bwanako
Usiniambie wewe pia. Ama ni kulao tu wa wazi.
Bwanako utafanya vile unataka.
Kwenda. Host.
Mkamba, kiti nani yako na hii simu? Kiti kwa hapo.
Tafuteni kit tumalize mambo haraka.
Hadi we Peter una support maneno.
Bibi harusi vile amesema ndivyo utafanya because
Siku ya harusi ndio nataka kujua status ya mtu wako. Mtu wako, mimi nikiwa na mtu wangu najuanga status yake hata within a month. Yawa, tukidate.
She just landed in Kenya, so that's her
No, wamekaa one week, Peter. You know that. They've been
I know they've just been together for a few days and they were waiting for the wedding night. So the fact that she requested, it's her request. And because it's her request, we have to honor it.
We have to honor it.
Haya, attention.
Ona bro, umepata una ukimwi.
Haya.
Congratulations.
Haya.
Haya, back to business.
Lakini dakika moja.
Brother yangu ana ukimwi.
Ongea. Neza.
Eh.
Please.
Yes.
Janabi, thank you. Kenye umefanya. Lakini tumeshindwa, mbona umesweat?
Yeah.
Next time usiallow hiyo.
Hata kama ni wewe huwezi.
Ah, mimi siwezi sweat, tunajijua. Janabi alikuwa na doubt but it's okay.
Kama wewe ni milaya, wewe ni milaya tu.
Haya, attention.
Siwezi trust bibi yangu.
Naomba sasa tuwe na utaratibu ndio tukamilishe story, alafu ndio tupige sherehe. Juu pombe mazee tumemiss pombe.
Exactly.
Haya, so turudishe kwa Auka, unmute Auka, amalize hii nini, tumalize hii mambo ya hii process ya kuweka nini.
Haya, Haya.
tafadhali. Haya, haya.
Naweza kama ali naweza kama.
Hata ukitaka kupima sahihi
Mimi nitaenda hata niweke
Haya, we Janabi.
Kiasi kiasi.
Kuna supermarket.
Kila mtu ana sweat. Hata mimi.
Tafadhali.
Na mimi sina ukimwi.
Janabi umenibamba. Hapo hapo akiona.
Sawa. Mwambie tu anaenda nisaidie.
Guys, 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 guys.
Waliniambia watakuja naye.
Hey, hey, tutulie tuongee step nyingine tafadhali.
Haya, guys, thank you so much, thank you so much Chicha. Guys, washiriki, watu wa kanisa wenye wamefika, thank you so much for your patience. Asanteni kwa kungoja. Nduru za kuaminika zinasema kuwa Janabi alisweat hadi Mkundude, lakini mrembo, kabla tujaendelea mbele, hebu tukonfamie iko namna gani kwanza. Umedhihirika ama uko sawa na matokeo?
Yeah,
Mafra usipite tena hapa.
Mafla nini?
Sawa.
Nani alipata mafla hapa? Ngoja mimi.
Watu wa Kayole.
Nimepatiwa mafla sasa.
Guys,
Cameraman.
Haya, tutulie. Yes.
Haya, Gladys, uko sawa na matokeo?
Jibu.
Uko sawa na matokeo? Haya, mweke ring sasa, alafu now you can kiss the bride huku DJ akitufanyia maneno yake. Twende nalo.
Cameraman tafadhali mzuri kidogo cameraman.
Panisha, Panisha cheza music. Panisha yuko. Panisha.
Mimi Gladys, mimi Gladys.
Tulieni. Mimi Gladys.
Tulieni.
Iko
Auka cameraman anatetemeka, sijui
Cameraman uko hivi hivi hivi.
Cameraman is doing such a bad job.
Haya.
Tumwapishe tu mtu
Nyako utakuja kushika.
Janabi focus.
Focus.
Umejua
Haya.
Mali safi.
Haya,
Mali safi. Unakumbuka penye ulifanya?
Ndio.
Stanley, tuma Rose.
Haya, hey, Gladys.
Sawa.
Man, kila mtu anaongea.
Gladys.
Kamambo, si watu wanyamazi jameni.
Haya, Gladys.
Haya, cameraman, waonyeshe wote wawili. Gladys, that is your husband. Muongeleshe sasa ukimwekea ring, maneno yoyote sasa ni yako. Wewe ongea chenye unataka kumwambia. Thank you. Twende nalo. DJ, kwa mbali.
Auka.
Hebu mwevie.
Do you have quick word? Ya, hata hata kikale.
Auka. Anasema arudie maneno yako.
Ah, sile maneno. Wewe sema sweet word you can tell him.
Okay.
Yeah.
So I give you this ring as the sign of our love, as the sign of our marriage.
Kuna ni twist.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Hii ni ndoa.
Ah, you can now kiss the bride. You can now kiss. DJ twende nalo kwani.
Kiss the bride.
Si ufungue kwanza.
Yeah, si lazima. Ile ya kina Mkapa si bila kunini.
Congratulations.
Kamambo, waambie they can now kiss the bride.
Be the one.
Abukiss Mkamba. Muonyeshe. Usimkiss kama Mkamba. Mkamba muonyeshe.
Ah, guys, sasa kama ulikuja na gift, watu walikuja na gift, gift zote ziende bwana harusi hapo. Everybody mwenye alikuja na gift.
Pande, kwani.
Tumeni gift, tumeni gift, tumeni gift sasa kwa bwana harusi.
Haya, gift zianze kukuja. Wenye mlikuja.
DJ twende nalo.
Gift kama mali safi, Robin. Tunaanza na mali safi kwa nini? Tunaanza na mali safi na gift.
Mafra unga.
Mali safi weka yako.
Yes. Nini mbaya?
Guy, hey man, venye wameshuka kuwapata itakuwa tabu kupata Janabi. Woo, woo.
Tafuta ndoa, tafuta ndoa, tafuta. Don't worry.
Okay, guys, if you're joining right now, 47,000 people, the highest number of streamers tulikuwa nayo ilikuwa 52,000. Thanks so much guys. Wacha sasa tukate keki waende wa Kikale sasa wataimba huko kwao jameni. Wacha warudi. If you are here, uliinvitiwa na Janabi na wenye watu wa M-Pesa wakirudi pia tunaweka wenye wanataka kuwa support through M-Pesa watumie kitu. This is your time. Zamunda wakirudi tuende nalo. In the meantime, follow everybody, follow everybody, follow the host. Na Sheila labda utupatie itongaje?
Sheila alikuwa na a special dedication for the husband and wife now. So Sheila, whenever you're ready, kuja big screen hapa. We'll be looking for the bride and groom. But Sheila, welcome. Take the stage. The mic is yours.
Thank you. Nitaimba tu love songs.
No. Dun, da, da, dun, dun, dun. Dun, da, da, dun, dun, dun. Mimi nakuchagua wewe, wewe uwe wangu, mume wangu, baba ya watoto wangu, Upendo nawe majaliwa, kukuoa ni baraka eh. Mshikaji wa maisha, oh baby I love you ah, and for you mina badili mienendo yangu mama, baby for you mina ukimbia ujana mama yeah. Jenge boma nawe nizae watoto nawe niwalee pamoja nawe nizeeke pamoja nawe.